Dabi ya hapa nchini, Mashemeji Derby kati ya Gor Mahia kwa maana ya Kogalo ama AFC Leopards kwa maana ya Ingwe, na hapo kesho watapambana katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Wamezungumza makocha wote wawili, kocha wa Gor Mahia na kocha wa timu ya AFC Leopards. Tuwasikize wanasemaje.
For us, we are looking at the match that is in the past. We are looking at present, and in present, we feel that we're on top of the league. We've done so well in the area of play, on the field of play. We've been able to dominate majority of our matches, and so we're looking forward to that, what we've done in the past, and now what we can do in present. Whatever he's done is achieved. That's good for him, but it is not an issue for us at all. Well, I not just them individually, we've seen the players, the qualities they have, and they've not been able to process it very well. We've advised them, we've pushed them, we've encouraged them, and we are seeing a good signs. Not just Musa and Morrison, but the rest of the guys are doing well. Defensively, we play as a team and we defend very well. And it's been good. We are very, very happy with what they've done so far. We want to continue to encourage them, and it's a long season, and so there will be challenges, but we have to be firm and stand on our grounds to do well.
Mwanzo mi kama coach bado haijaniwekea pressure, siwezi kudanganya juu the moment utachukulia game kama game ingine, as much as iko na pressure behind it, juu wewe kama coach ukijigiza pressure, players watafanya nini? Unaenda kwa hiyo game walishafungwa, so show the player that hakuna pressure and then waonyeshe kuwa pia wasikuwe na pressure, wacheze game relax, but wajue pressure wako nayo kufanya nini, kupea tu mafan win, unaona? So wakikuwa na less pressure kwa ati hii game lazima sijui nini na nini ifanyike ama sijui unajua the moment mchezaji anakuja kwa uwanja anataka kuja kuprove fans kitu fulani, then ana get wrong. But the moment anakuja kwa uwanja kuja kucheza to his best, that's the most important thing kwa uwanja, kucheza to your best, eh? Giving all you have, then zile vitu zingine zitafuata. Nasema ni self motivation, kwa sababu unajua mchezaji lazima ajimotivate first. Coach pia una motivate pia mchezaji pia ajimotivate wenyewe, sababu unajua it's all about mchezaji. Hata ukimotivate na nini na yeye mwenyewe yuko, itakuwa ni kazi bure. So watu wengi husema motivation ni incentives, lakini unajua mimi husema ni kuna zingine zinakuwa si lazima kuwa ni incentives, zinaweza kuwa ni wewe mwenyewe unajimotivate na unajua hii ni game kubwa, ninaweza gain nini kutoka kwa hii game. Sasa ukienda na hiyo mentality kwa game inakuwa ushajimotivate na unajua nini unataka kutafuta. Kwa sababu unajua big games watu hukuja, ma scouts hukuja, hiyo ndio time ya kujiuza. So kama huwezi kuwa na hiyo mentality ya kujiuza, then uko in the wrong business.
Naam, huyo alikuwa kocha wa Gor Mahia Charles Akonnor, raia wa Ghana, pamoja na kocha wa AFC Leopards Fred Ambani, pia aliwahi kuipigia ama aliwahi kuwa mkufunzi wa timu ya Wazito FC ya ligi kuu ya SportPesa. Makori, kesho ni Mashemeji Derby.
Ndiyo, ni mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu na hamumu, Gor Mahia dhidi ya watani wao tangu jadi AFC Leopards. Unajua Fred Ambani akiwa ndo mwalimu mkuu wa Chui, ndugu yake ni mwenyekiti Boniface Ambani. Na nikumbusha akiwa maeneo ya Da akipiga na Yanga, akiwa anapiga jezi yake namba 24 mgongoni. Na tangu aingie pale amejaribu kubadilisha mawili matatu na anataka angalau wape taji. Mwisho amelishinda miaka inasonga 1998. Lakini Gor Mahia bado wanawatawala. Na nadhani sitaogopa kusema Gor anaweza kuendea taji tena msimu huu.
Kama kuna timu ambayo iko kwenye fomu nzuri msimu huu ni Gor Mahia. Ukiangalia wamefanya kusajili wachezaji chipukizi na wachezaji wengi wa Gor Mahia wamekuwa kwenye timu ya taifa ya Kenya wanaume Harambee Stars, na wengi wanasema kwamba hii Harambee Stars ni kama ni ya Gor Mahia na si timu ya taifa. Kwa hivyo uwepo wa wachezaji wengi kwenye kikosi cha timu ya taifa inamaanisha kwamba ni kikosi ambacho ni kizuri na watapatia AFC Leopards wakati mgumu sana hapo kesho.
Ndio.
Na katika mechi za hivi karibuni wamekuwa wakiandikisha sare, lakini kesho hapatoki mtu katika uwanja wa Nyayo.
Ndio hawa Chui.
Lakini may the best team win. Mimi hapa sishabiki timu yoyote, lakini yule ambaye atakayeshinda tutaenda naye.
Lakini Toto, sijajua timu yako ya hapa Kenya, local team.
Shabana kidogo kidogo nimeingia APS Bomet.
Ah.
Aha, alafu Bandari kitambo nikiwa shule nimetapatapa sana, niko tu, lakini
Umetapatapa sana. Si utangaze tu msimamo, utulie kwa Tore Bobe.
Shabana timu ya nyumbani.
Timu kubwa, timu ina ufuasi mkubwa zaidi, mashabiki wa Shabana na mashabiki wa Gor Mahia na mashabiki wa AFC Leopards kuweka pamoja, wa Shabana watakuwa wengi. Alafu nawapendea kitu kimoja.
wakienda uwanjani wanalipa ada ya kiingilio.
Gusii Stadium inajaa.
Yes, hata wakiwa kwingine Nairobi wanalipa, sio kama wale wa timu nyingine wanaingianga bure.
Lakini juzi wamesusia kwenda mechi kati ya Police FC wakisema kwamba ada ya kiingilio ilikuwa imewekwa juu sana.
Walijaribu kufanya vile walifanya na walishaifanyia Gor Mahia tena siku nyingine. Ndo raha. Acha tumkaribishe ndani hapa. Huyu ni Wiki, ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Chui. Na Wiki, karibu sana kwa Mikiki Mikiki, mara ya kwanza unatia guu, na unaonaje kesho?
Kwanza nataka niwashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi nimekuwa nje ya nchi na tangu nirudi, hii ndio media yangu ya tatu kuingia. Nataka niwashukuru sana. Kesho kuna mechi ya FC Leopards na Gor Mahia. Na mnasahau pia kuna dabi mbili. Kuna ya wanawake pia. Kuna ya Gor Mahia na FC Leopards, ambayo mimi nataka niseme mara ya mwisho ya hao wasichana kupatana last season, FC iliyoshinda 3-0.
Ndio.
Ambapo tukiangazia hiyo dabi ya wanawake ikipanda hivyo pia inaenda kupandisha mchezo wa ligi ya wasichana, kwa sababu ligi yetu ya wasichana haina mashabiki. Ukienda ile mchezo ya wasichana haina mashabiki kabisa. Unapata kwamba pengine polisi inajaribu kwa sababu inasafirisha fans wao, lakini hizi timu zingine hazina mashabiki kabisa upande wa wanawake.
Ambani unamuonaje Fred? Anaweza kupambana na Charles?
Fred atapambana na Charles, eh? Unajua dabi, kitu kimoja na dabi is not about how good the team is, eh? Is about luck
Ndio. Na ile ni mechi tofauti kabisa na mitanange mingine.
na mechi zingine, kwa sababu ukiangalia Gor Mahia last year ilikuwa best, eh? Lakini wakati walipatana na FC, hata kikosi ambacho Fred alitupatia tulikuwa na wasiwasi nacho, lakini kipindi cha kwanza kilipoisha, nafikiria tuliona mabadiliko kwa sababu FC Leopards ilidominate. Kwa hivyo dabi sio game ya kuunderrate. Usidharau timu ati iko chini wakati wa dabi.
Kwa hiyo unasema nani ambaye anamdharau mwingine? Gor Mahia anamdharau FC Leopards?
Gor Mahia iko juu ya FC Leopards, eh?
Lakini wana wachezaji wazuri na kinaonekana.
Amekubali? Amekubali.
Yeah, nasema ukweli, si ndio?
Amekubali. Ukweli ndio tunataka hapa Mikiki.
Yeah, lakini sasa tukienda kwa dabi sasa hiyo ubabe kidogo, kwa sababu FC Leopards pia players wanataka wajitume, wajionyesha ya kwamba wana uwezo wa kushinda hawa wenye wanaweka ligi.
Inashuka.
Yeah.
Huwa wewe ni muimbi ama mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji. Yeah.
Hebu tupe moja ya Chui.
Kwanza nimetolea Chui nyimbo tatu, wanne huko jikoni. Lakini wimbo ya kwanza ni anthem, lakini ni kama nyimbo kama zingine.
Fanya hiyo.
Nyasaye no yanza linda ingwe etimu yeru yakhwayanza mushikuri mwami obeni nayo Nyasaye no yanza linda ingwe.
Mwelekezi, weka ya Ingwe, toa hiyo ya Gor. Sababu anaimbia Chui. Hebu piga ingine ya Chui. Chui ikiwa hewani.
Ikiwaja ingwe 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 ya matere ingwe ingwe siyenyanga mundi imberi ingwe isenanga shondo ingwe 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 ya matere ingwe ingwe siyenyanga mundu imberi ingwe isenanga shondo.
Piga.
That was my first hit for FC Leopards 2023. Yeah.
Na nini ambacho kilikusukuma sana kutunga wimbo kwa timu ya AFC Leopards?
Unajua FC Leopards ni timu kubwa. So wakati unatoa wimbo juu ya FC Leopards ama kwa timu yote ile ya jamii, unaimarket. Kwa sasa hivi mimi mwenyewe nikishuka Kakamega utasikia hata watu wale wa pikipiki, mabodaboda wanaanza kuimba wimbo wa Ingwe kwa sababu wameniona. So kupitia kwa hiyo wimbo pia tunapata mashabiki wengine wengi. Yeah.
Kwa hiyo kesho ubashiri wako?
Ubashiri wangu kama ni mbaya sana ni draw. Lakini Ingwe inashinda kesho.
Lakini nyinyi na hizi draw mmeziandikisha sana. Na msimu huu unaona kwamba mtachukua taji kwa sababu naona mlianza vizuri na umeshikilia nafasi 5 bora kwenye jedwali.
Au ukiangalia na miaka za nyuma Huu mwaka hata kama tumechukua draw sana, lakini tumeshikakamua. Lakini inakuanga saizi tuko kwa namba 10, 11 kurudi huko nyuma. Yeah.
Makori, umesikia next week tumwite hapa tuone kama ubashiri wake umeendana na matokeo ya mechi ya kesho. Ehe.
Boniface Ambani namwonaje ukilinganisha na Dan Shikanda?
Boniface Ambani kidogo naweza sema ni mtu ako na masharti yake. Na timu kama FC Leopards ama Gor Mahia inataka mtu ako na msimamo.
Ndio.
Ukiangalia Gor Mahia ina ubabe kwa sababu Reje ako na msimamo wake. So ukitaka kurani hizi club za community lazima uwe na msimamo. Ukiweka tu unasikiza vitina za watu, then hakuna mahali utaenda.
Msimamo thabiti kama ule wa Jared Nivatoni wa Shabana FC.
Dapiti. Yeah.
Ndio maana unaona Shabana mahali pake, au sio?
So Ambani ni mtu atapeleka FC mahali inatakikana.
Ndio.
Ni sisi tu wenyewe tuwe patient.
Subra
Supra, kwa sababu wakati aliingia hata unaona hiyo timu ya wanawake ilikuwa mbali sana, lakini saizi iko
kwenye leni.
kwenye leni.
Asante, wacha tuangalie kesho mambo yatakwenda kwendaje, ndo tuamini kile ulichokisema kama ni kweli alivyosema Toto wa Rege. Sasa Toto wa Rege mwenyewe alikaa chini na akasema mambo yake ya Toto na tetesi. Mara hii amekubali matokeo mapema kwamba Arsenal uwezo wao ni mkubwa kuendea taji la ligi kuu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2004 2003 msimu huo wakikwenda bila kushindwa.
Ehe.
Tuangalie Toto na tetesi.